Yaani jioni ya pekee ambayo tunawakaribisha tena wanatindingoma katika mikutano hii ya Injili inayoendelea. Ni saa ya kuendelea kupata lile neno la uzima. Hivyo niwakaribishe katika viwanja hivi, na sasa namleta kwenu tena mtumishi wa Mungu Mchungaji Haruni Nehemiah Kikiwa kwa ajili ya ujumbe wa jioni ya leo. Mchungaji, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kusifiwa ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi leo hamjala? Nione mikono. Naona watoto hawajala. Bwana Yesu asifiwe. Tujibu kama tuna afya. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Mwanakondoo ameshinda. Asalamu alaikum. Ninapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu jioni ya leo kwa namna ambavyo anaendelea kuwa baraka kwetu wale wanatindingoma ambao tupo katika makao makuu ya wilaya ya Momba. Tukuwepo hapa kwa muda sasa na tunaendelea kupokea baraka za Bwana. Ninapenda kumshukuru daktari kwa ajili ya somo la afya, lakini pia napenda kumshukuru mama yetu mtaalam wa kaya na familia. Kusema kweli leo mimi nimebarikiwa. Ninaamini pia na wewe msikilizaji na mtazamaji kutoka maeneo mbalimbali pia umebarikiwa. Ni katika mfululizo wa mikutano inayokuja na kauli mbiu Yesu tumaini la kweli. Yesu tumaini la kweli. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa sababu tutakuwa tukiendelea kubarikiwa katika viwanja hivi kupitia mada za afya, kupitia mada za kaya na familia, lakini pia neno la Mungu. Tunakualika tena mtazamaji na msikilizaji katika somo la jioni ya leo. Na jioni ya leo somo letu lina kichwa kinachosema Yesu tumaini la kweli, ambalo ndiyo kauli ya mikutano hii yote. Kauli kuu ya mikutano yetu, Yesu tumaini la kweli. Na jioni ya leo tunapata somo dogo ndani ya somo kubwa, na somo hilo linasema tumaini katika maagizo ya Bwana. Tumaini katika maagizo ya Bwana. Ni kama alivyouliza msikilizaji wangu, ni kama alivyouliza mwandishi na msikilizaji wa mahubiri haya, ni kama alivyouliza rafiki yangu anaitwa, jina lake kidogo limenitoka kidogo hapa hapa kutokea Tindingoma, ameuliza kuhusiana na tukio lililotokea pale Eden. Wapendwa, Eden kilichotokea ni Adamu na Hawa waliacha maagizo ya Bwana. Na ndio maana shida ikaingia, dhambi ikaingia, mauti ikaingia. Leo somo linasema tumaini katika maagizo ya Bwana. Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunakualika tena jioni ya leo, nena nasi kwa sababu watumishi wako tuko tayari kusikia kupitia somo la jioni ya leo. Gusa akili zetu, gusa miili yetu. Ikiwa kuna mgonjwa, mpatie uponyaji katika jina lako Yesu Kristo. Ikiwa kuna ndoa yenye changamoto, ingilia Kati katika jina lako Yesu Kristo. Ikiwa Baba kuna mwanafunzi analeta shida yake, uwezo wake wa darasani umeshuka, tukiwa katika kipindi ambacho taifa lipo katika mitihani ya kidato cha 4, Baba ninawainua wanafunzi wote wa form 4 ambao wapo katika kipindi cha mitihani, fungua uwezo wao wa akili, wafanikishe katika jina lako Yesu Kristo, amen. Tumaini katika maagizo ya Bwana. Lipo tumaini. Tumeona namna ambavyo maagizo ya wanadamu hayana matumaini. Maagizo ya wanadamu yana malengo ya kujinufaisha wao wenyewe, lakini maagizo ya Bwana yana tumaini. Na leo tutazama kabisa katika maagizo yale ambayo yeye mwenyewe aliyatoa, sio kupitia manabii, sio kupitia mafunuo, bali aliandika yeye mwenyewe kwa kidole chake mwenyewe. Hayo ndiyo ambayo leo tunakwenda kuyaangalia, na ni maagizo ambayo ni ya muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Tumaini katika maagizo ya Bwana. Ninapoangalia kitabu kile cha Warumi sura ile ya 3, kitabu cha Warumi sura ya 3 fungu la 20, neno la Bwana linasema, kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Unaweza ukawa umeshagundua ya kwamba ni maagizo gani ambayo jioni ya leo tunakwenda kuiangalia. Ni sheria ya Mungu, ni amri za Mungu, maagizo ya Bwana. Lipo tumaini katika maagizo ya Bwana. Na kumbe maagizo haya ambayo leo tutayaangalia ni maagizo ambayo Paulo anasema ya kwamba haya maagizo yapo kwa ajili ya kututambulisha dhambi, yapo kwa ajili ya kutuonesha dhambi, kututambulisha dhambi, maagizo ya Bwana. Lipo tumaini. Mtu mmoja alikuwa akila matunda wakati wa usiku, na kwa sababu kulikuwa bado umeme haujafika katika kijiji chao, alikuwa amewasha koroboi. Ile koroboi ikiwa inaendelea kuwaka, anakula matunda, na matunda haya hayakuwa mengine, yalikuwa ni matunda yanayoitwa mapera yaliyoiva vizuri. Akaanza kula, anakula, na ulikuwa ni wakati ambao hakuna chakula, kuna njaa, lakini mapera yapo. Akaenda akaokota mapera, akaanza kula. Wakati anaendelea kula, kisa kinasema ya kwamba ghafla akaanza kuona mafinyufinyu, akaanza kuona vitu kama minyoo minyoo kwenye yale mapera, wadudu wanapita pita kwenye yale mapera. Alipoona wadudu wanapita pita, yule jamaa kwa sababu ana njaa akakipiga teke kibatari, teke kikaluka kule. Kilipoluka kule kukawa na giza. Akaendelea kula, akaendelea kula, akaendelea kula. Yani aliona kile kibatari, kile koroboi imemfanya aweze kuona wadudu, na kumbe kibatari kama akipo hataona wadudu. Akatafuna, akala, akala. Nikuulize swali mtazamaji na msikilizaji, hivi alipozima kibatari maana yake wadudu waliondoka? Alipozima kibatari, wana tindingoma, alipozima kibatari maana yake wadudu waliondoka? Hapana, wadudu waliendelea kuwepo, ila yeye macho yake hayakuweza kuwaona kwa sababu kulikuwa giza. Ndivyo ilivyo katika maagizo ya Bwana yanayoitwa sheria, yanayoitwa Amri, sikia, yana kazi ya kutambua na kutambulisha dhambi. Kupitia sheria tunatambua ya kuwa hili ni kosa, lile ni kosa, hili si kosa. Lipo tumaini, lipo tumaini. Na habari mbaya jioni ya leo, naomba nikwambie, wapo vibaraka wa shetani ambao tayari wameibuka kama alivyoibuka shetani katika bustani ya Edeni, akaitwa nyoka. Leo shetani anatumia sura za wanadamu wanaoitwa wachungaji, na anapambana na agizo na maagizo ya Mungu. Anawaambia wawaambie watu ya kwamba sheria za Mungu zimepitwa. Sheria za Mungu zimepitwa. Yaani hakuna haja tena ya sheria. Sikia, naomba nikwambie, lipo tumaini katika maagizo ya Bwana. Kitabu kile cha Zaburi, kabla ya Zaburi msomaji, soma Warumi 7 fungu la 12. Warumi 7 fungu la 12. Neno la Bwana linasema, basi torati ni takatifu na ile amri ni takatifu na ya haki na njema. Haleluya! Yaani Bwana anasema torati ni takatifu na ile amri ni takatifu, tena ni ya haki na ni njema. Lakini shetani ambaye siku zote hupingana na maagizo ya Bwana, shetani ambaye siku zote hukanusha yaliyoagizwa na Bwana, aliposema kwa Adamu na Hawa usile, shetani akasema kula. Aliposema kwa Adamu na Hawa siku mtakapokula mtakufa, shetani akasema hapana, mtakapokula hamtakufa. Ndiyo tabia ya shetani. Naomba nikwambie mpenzi msikilizaji na mtazamaji, na wote ambao mmekuja katika mikutano hii, katika viwanja hivi, sikia, shetani ni mjanja, shetani ni mjanja. Lakini jioni ya leo nina habari njema kwako. Lipo tumaini katika maagizo ya Bwana. Maagizo ya Bwana yanaleta tumaini. Lipo tumaini kwa sababu torati ni takatifu, na kama ni takatifu, sikia, kilicho kitakatifu hushikwa na walio watakatifu. Sikia, torati ni takatifu, amri ni takatifu, vilivyo vitakatifu hushikwa na walio watakatifu. Lakini pia sikiliza, anasema ya kwamba amri ni takatifu tena ni ya haki, kilicho cha haki hushikwa na walio wa haki. Tena anasema Paulo katika Warumi 7 tuliyosoma fungu la 12, anasema tena amri ni njema, kilicho chema hushikwa na walio wema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukiona mtu anakueleza ya kwamba sheria ya Mungu imepitwa, haifai, muulize, wewe ni mwema? Sheria ni njema, ishike. Muulize, wewe ni wa haki? Sheria ni ya haki, walio wa haki wanaishika. Muulize, wewe ni mtakatifu? Mwambie sheria ni takatifu na walio watakatifu wanaishika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, ulikuwa unajua? Je, ulikuwa unajua ya kuwa sheria ya Bwana ni kamilifu, haihitaji nyongeza, haihitaji maboresho? Unajua sheria za kidunia leo utasikia ya kwamba kuna maboresho ya kuboresha sheria, utasikia kuna maboresho ya kuboresha sheria. Sheria ya Mungu haiboreshwi. Kwa nini? Yeye ni mkamilifu. Kwa nini? Yeye ni muweza. Kwa nini? Yeye ni Mungu aliyekuwepo, yeye ni Mungu aliyepo, yeye ni Mungu atakayekuwepo milele na milele. Hivyo sheria yake alipoitengeneza alijua wazi ya kwamba itafaa kipindi cha nyuma, inafaa kipindi cha sasa, itafaa mpaka kipindi kijacho. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Na nilipokuwa ninaongea na wanasheria, wataalamu, wanazuoni, mawakili, wasomi, wanathibitisha ya kwamba sheria ya Mungu ndiyo sheria mama. Wanapokwenda kusomea wanasheria, sheria ya Mungu, yani amri 10 ndiyo sheria mama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unajua ya kuwa sheria hii ni kamilifu? Soma nami kitabu cha Zaburi 19 fungu la 7. Kama msomaji umefika, soma. Kama hujafika nitasoma mwenyewe. Zaburi 19 fungu la 7. Sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Sikia, kumbe hii sheria ambayo leo ninawaletea habari zake ni maagizo ya Bwana ambayo ni makamilifu. Makamilifu. Kitu kilicho kikamilifu maana yake hakihitaji kupunguzwa wala kuongezwa. Kitu kilicho kikamilifu hakihitaji maboresho yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema Daudi ya kwamba sheria hii ni kamilifu na inaburudisha nafsi, inafanya nafsi ya mtu iburudike, inamburudisha kila mtu aliyeipokea. Sikia sheria ya Bwana na ushuhuda wake ni amini, humtia mjinga hekima. Ukitaka kuwa na hekima, angalia na fuatilia ushuhuda wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo wanatindingoma, nawe unayetufuatilia kutokea maeneo mbalimbali, sikia, lipo tumaini katika maagizo ya Bwana. Mtu asikudanganye. Leo watakuja na kila aina za uongo, lakini Bwana ametuma nikwambia kwamba lipo tumaini katika maagizo yake. Zingatia maagizo yake, lipo tumaini. Je, ulikuwa unajua? Je, ulikuwa unajua ya kuwa torati sio dhambi? Paulo katika kitabu cha Warumi sura ya 7 lile fungu la 7, Mtume Paulo anasema katika kitabu cha Warumi 7 fungu la 7, tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha! Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingalisema usitamani. Haleluya, haleluya. Natamani mtazamaji na msikilizaji uelewe, wapo wanaodhania sheria ni dhambi. Wapo wanaodhania sheria ni dhambi. Sikia, sheria torati sio dhambi, walakini inasaidia kututambulisha dhambi. Haleluya, haleluya. Huwa ninafananisha sheria ya Bwana kama kioo. Wanawake watanashati, wanawake smart huwa wanatembea na vipochi. Usije ukaiba, utakutana na vitu vya ajabu. Ukikuta hela unaweza shangaa shilingi 500 tu au 1000, lakini utakutana na kioo mule ndani, utakutana na kioo, utakutana na kichanuo kwa ajili ya kujikagua. Mwanamke mtanashati anajikagua, mwanamke mtanashati anazingatia. Unajua mwanamke ni ua, mwanamke usinuke kikwapa. Haleluya! Mwanamke pendeza. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, mwanamke usipopendeza unampelekea mume wako apoteze mwelekeo, na kama hana Yesu atatafuta mke wa pili. Mama unanuka kikwapa? Mama uchani nywele. Sasa kioo cha kina mama wale wanaojitambua, wanaojijali wanakuwa nacho. Niulize swali, hivi kioo ukinyanyua hivi ukagundua ya kuwa nywele hazijachanika, kioo kina makosa? Kioo kina makosa? Kioo kina makosa?
Hapana, chenyewe kazi yake ni kukuonesha tu ya kwamba hujachana. Ndivyo ilivyo sheria ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ina kazi ya kutuonesha dhambi. Haleluya. Je, ulikuwa unajua? Je, ulikuwa unajua ya kuwa amri 10, yaani sheria ya Bwana, iliandikwa na Mungu mwenyewe na Mungu akamkabidhi Musa? Leo wapo watu wengi ambao wanakwambia kwamba sheria ya Musa, wanakwambia kwamba amri za Musa. Naomba nikwambie hao ni waongo. Je, ulikuwa unajua ya kuwa amri 10 ziliandikwa na Mungu mwenyewe? Kumbuka katika maandiko matakatifu, Biblia takatifu imeandikwa kwa mafunuo ya Roho Mtakatifu. Mungu aliwafunulia wanadamu manabii, manabii wakaandika. Lakini katika swala la amri 10, sikiliza, katika swala la maagizo haya ambayo leo ninakuletea, Mungu aliandika mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliandika mwenyewe. Je, ulikuwa unajua? Soma nami kitabu cha Kutoka 31 fungu la 18. Sijajua msomaji wangu leo ameenda wapi.
Kitabu cha Kutoka 31 mstari wa 18.
Usiulize, soma.
Neno la Bwana linasema, hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa
Ndio. Hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa
katika mlima Sinai,
katika mlima Sinai,
akampa hizo mbao mbili za ushuhuda,
akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe
mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu.
zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu. Haleluya!
Amina.
Kumbe Musa alikabidhiwa mbao mbili za mawe ambazo Mungu ndiye aliyeandika. Haleluya! Watakwambia za Musa, sio za Musa, ni za Mungu. Watakwambia ni za Musa, sio za Musa, ni za Mungu. Watakwambia ni za Waisraeli, sio za Waisraeli, ni za Mungu. Haleluya! Haleluya! Unaweza ukajiuliza ni kwa nini mchungaji sasa hawa watu huwa wanasema ya kwamba ni za Musa? Sikia, hawajaanza wao, ni mpango wa shetani alianzia Edeni kukataa na kugeuza kila aliyosema Mungu. Yeye anageuza, yeye anageuza. Akisema ndoa iwe ya mwanamume na mwanamume na mwanamke, yeye anakwambia hamna shida, hamna shida, unaweza ukaoa mwanamume mwenzako, ukaoa tu. Ukaoa tu. Si ana eneo lile ambalo pia lina tobo tu, utaenda kuoa huko. RPC wa mkoa wa Rukwa alitembelea kanisa letu na kutuomba wachungaji kukemea ushoga, ya kwamba sasa hali inakuwa mbaya. Yaani watu wanaoana wao kwa wao, tabia ya shetani. Sikia, amri hizi ameandika Mungu mwenyewe kwa chanda chake, na aliandika sababu yeye ni Mungu. Alijua ya kwamba kama nisipoandika, ipo siku inakuja ambayo watamsingizia Musa ya kwamba ni za Musa, ni za Musa, na watangazia sio za Musa, ni za Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, ni kweli Mungu aliandika zile za kwanza, Musa aliposhuka nazo akazivunja. Ni vigumu sana kushika amri za Mungu, ndio maana Musa alivunja. Alipovunja, Musa akaandika zake. Naomba nikueleze ya kwamba hakuna kichaka cha uongo ndani ya Biblia, mambo yote yako wazi. Hebu tuone, je, mara baada ya Musa kukuta wana wa Israeli wanaabudu ndama, je, zilipovunjika zile za kwanza, Musa aliandika au Mungu aliandika? Soma nami kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 10 fungu la kwanza na la pili. Kumbukumbu la Torati sura ya 10 fungu la kwanza na la pili. Msomaji, linasemaje?
Neno la Bwana linasema, wakati ule Bwana akaniambia,
Wakati ule Bwana akaniambia,
chonga mbao mbili za mawe
chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza,
mfano wa zile za kwanza, kisha uje kwangu huku mlimani,
kisha wewe Musa uje kwangu huku mlimani,
ukajifanyia na sanduku la mti,
ukajifanyie na sanduku la mti,
nami nitaandika juu ya hizo mbao
nami nitaandika juu ya hizo mbao vitu gani?
maneno hayo yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza.
Vitu gani jamani?
Maneno hayo yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza.
Nauliza mkutano, vitu gani? Hivi mnamsikia msomaji? Msomaji rudia.
Nami nitaandika juu ya hizo mbao maneno yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza.
Nami nitaandika juu ya hizo mbao maneno yaliyokuwa katika mbao zile za ngapi?
Za kwanza ulizozivunja.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Sikia hapa tunamuona Mungu ananena, anaongea na Musa. Anambia Musa, Musa sikiliza, si umeshavunja zile za kwanza, njoo mlimani, njoo, njoo, tengeneza sanduku mahali ambako utatunzia hizo mbao mbili za mawe, alafu leta niandike mwenyewe, leta niandike mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivyo amri ambazo ni kioo ni maagizo ya Bwana wala sio ya Musa. Musa alikuwa ni mjumbe na mjumbe hauawi. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Musa alikuwa mjumbe. Inawezekana unajiuliza mchungaji, unaniambia, unamuuliza mchungaji, hivi sasa habari gani sasa? Hizo amri zenyewe tunaziona wapi? Tunaziona wapi? Kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 fungu lile la 3, msomaji, amri ya kwanza
Neno la Bwana linasema, usiwe na miungu mingine ila mimi.
linasemaje? Siwe na miungu mingine ila mimi. Mungu anaanza kwa kuzuia miungu, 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 miungu. Yaani Mungu hataki kuona wewe na mimi tuna miungu. Anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo ni amri ya kwanza. Amri ya pili, Kutoka 20 fungu la 4 mpaka la 6.
Neno la Bwana linasema,
Ndio.
usijifanyie sanamu ya kuchonga
Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Hiyo ni amri ya pili. Mungu mwenyewe ndiye anaandika. Zingatia, sio Musa. Mungu anaandika akisema usijifanyie sanamu ya kuchonga, usijifanyie.
wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni.
Kumbe anasema usichonge sanamu ya mfano wa kitu kilichoko juu mbinguni. Subiri kidogo msomaji, mbinguni kuna nini? Mbinguni kuna malaika. Usifanyie sanamu ya malaika. Mbinguni kuna nini? Mbinguni yuko Yesu. Usichonge sanamu ya Yesu. Mbinguni kuna nini? Mbinguni wapo wazee 24. Usichonge sanamu ya mtu yeyote alienda mbinguni, kama Musa, kama Enoko. Usichonge sanamu zao. Haleluya.
Amina.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Endelea msomaji.
Wala kilicho chini chini duniani,
Wala mfano wa kitu kilicho chini duniani. Sikiliza, hapa duniani kuna nini jamani? Wapo wanadamu. Duniani kuna nini? Wapo wanyama. Duniani kuna nini? Vipo vitu vingi. Usichonge. Endelea.
wala kilicho majini chini ya dunia.
Wala kilicho majini chini ya dunia, kuna samaki. Usichonge sanamu ya samaki. Wanyama mbalimbali. Usichonge sanamu, usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Usivisujudie wala kuvitumikia.
Rudia tena.
Usivisujudie wala kuvitumikia.
Yaani hivyo visanamu, huenda ni kasanamu ka Yesu. Anasema usichonge sanamu ya mfano wa kitu kilichoko juu mbinguni, alafu eti ukavisujudia, ukapiga magoti. Mungu hataki. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Lakini anasema pia usivitumikie, usibebe. Kuna wanaobeba wanafutafuta vumbi, kuna ambao wanabeba kwenye wanavaa hapa, unakuta ni sanamu la Yesu kubwa, eti Yesu yuko msalabani. Mungu amekataa katika jina lake. Haleluya.
Amina.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Lakini chini duniani, wapendwa, wapo watu waliokufa. Tunafahamu yupo Yusufu alikufa. Usichonge sanamu ya Yusufu, wala usisujudie sanamu ya Yusufu. Tunafahamu ya kwamba mama yake Yesu Maria alikufa.
Biblia hii mwanzo mpaka mwisho, hautasikia habari ya kufufuka kwa Maria. Maria alikufa, yupo kaburini. Usichonge sanamu ya Maria, wala usitumikie, wala usisujudie. Haleluya!
Amina.
Agizo katika amri ya pili, Bwana hataki masanamu. Haleluya!
Amina.
Ni kwa nini anakataa sanamu? Msomaji endelea. Msomaji kuwa sharp.
Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako,
Anasema kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako.
Mungu mwenye wivu,
Yaani Mungu ana wivu anapoona badala ya kumsujudia Mungu tunasujudia kasanamu ka Yosefu, kasanamu ka Paulo, kasanamu ka Petro, kasanamu ka Mariamu, kasanamu. Sikiliza, ana wivu, anashangaa kwa nini wasinisujudie mimi hawa wanakimbilia sanamu. Ana wivu. Endelea.
na wapatiliza wana maovu ya baba zao
Na wapatiliza wana maovu ya baba zao
kwa kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao,
hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao,
nami na warehemu maelfu elfu
nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
wanipendao na kuzishika amri zangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana ndiye anayesema, na jioni ya leo nimekwambia kwamba lipo tumaini katika maagizo ya Bwana. Na jana nimekwambia kwamba maagizo ya Bwana ni maagizo ya kweli. Yeye ndiye muabudiwa, yeye ndiye wa kuabudiwa. Achana na maagizo ya wachungaji, sikiliza maagizo ya Bwana. Haleluya, haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lipo tumaini katika maagizo ya Bwana. Kuanzia leo achana na visanamu. Bwana anasema amri ya tatu Kutoka 20 fungu la 7.
Neno la Bwana linasema, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako,
Ndio, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako,
maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
maana Bwana hatamhesabia hana hatia mtu alitajae jina lake bure. Siku ya jana nilikuwa na mchungaji Hilira, nikampigia binti mmoja mwanafunzi wangu baada ya kuona picha ya kwamba sasa amehitimu. Mimi ni mchungaji, lakini pia mimi ni mwalimu, lakini pia mimi ni mwandishi wa habari. Sasa nilipomuona yule binti kwenye picha amemaliza chuo kikuu, nikamtafuta nikampigia. Nilipompigia kumbe namba yangu walikuwa wameipoteza. Wakati anaendelea, wewe nani nani nani, akasema kumbe mchungaji Haruni Kikiwa. Mungu wangu. Sasa mimi nikajiuliza Mungu wake anafanya nini tena hapo? Wapendwa, jina la Mungu linapaswa kutajwa wakati wa ibada, wakati wa maombi. Ukiulizwa, je, ni nani aliyedokoa nyama jikoni? Usimwambie mama, haki ya Mungu sio mimi, ni makosa. Halo. Ukiulizwa, je, ni nani aliyefanya jambo hili? Wewe sema mimi sijafanya au mimi nimefanya. Jina la Mungu halipaswi kutajwa tajwa. Haleluya. Linatajwa wakati wa maombi, wakati wa ibada. Hiyo ni amri ya tatu. Amri ya nne Kutoka 20 fungu la 8 mpaka la 11. Kutoka 20 fungu la 8 mpaka la 11.
Neno la Bwana linasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Ninasemaje? Mungu anamwambia mwanadamu kwa kuandika katika mbao mbili za mawe. Anasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Naomba tutulie kidogo hapo. Tunapogusa swala la Sabato, tunapogusa swala la Sabato, utasikia ya Wayahudi, utasikia ya Waisraeli, utasikia ya Wasabato. Naomba nikwambie, amri 10 za Mungu sio za Wasabato. Amri 10 za Mungu sio za Waisraeli. Amri 10 za Mungu sio za Wayahudi. Na hata hivyo, Kwa Kiswahili cha kawaida ameanza amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine. Amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Amri ya tatu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Amri ya nne anasema ikumbuke. Ikumbuke. Nikuulize, Mungu alikuwa anawapa Waisraeli au Mungu alikuwa anawakumbusha Waisraeli? Hivi mtu akisema ikumbuke, anakupa, anakukumbusha ilikuwepo? Nauliza, mtu akisema ikumbuke, manake ndiye muda huo anakupa hicho kitu au anakukumbusha kwa sababu kilikuwepo? Hivi naeleweka? Naongea na watu au binadamu? Anakumbusha, anakupa. Anakukumbusha, anakupa.
Anakukumbusha.
Mama ubarikiwe sana. Anakukumbusha. Kwa Waisraeli hapa wanakumbushwa habari ya Sabato, hawapewi Sabato. Sabato ilikuwepo. Hapa Wayahudi wanakumbushwa, hawapewi Sabato. Sabato ilikuwepo. Sikiliza, fuatana nami jioni leo utaelewa vizuri. Soma tena msomaji, Kutoka 20:8 hadi 11. Nenda kwa vituo. Chap chap.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Siku sita fanya kazi.
Siku sita fanya kazi.
Utende mambo yako yote.
Utende mambo yako yote.
Lakini siku ya Sabato ni Sabato ya Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana
Lakini wewe soma vizuri. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana.
Mungu wako.
Nikuulize, unasoma kwa vituo au unasoma tu?
Nasoma kwa vituo, Pastor.
Soma tena, usome kwa vituo. Mimi pia na Biblia.
Lakini siku ya saba
Anza mwanzo, anza mwanzo. Twende kwa vituo.
ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Siku sita fanya kazi.
Siku sita fanya kazi. Ishia kwanza hapo. Mungu anawakumbusha wanadamu ya kwamba ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi. Sema kazi. Sema kazi.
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 Kama mlisikia Mama Margaret hapa alisema wazi ya kwamba lazima wa mwanafamilia afanye kazi, tafuta hela, piga kazi. Haleluya. Ni agizo la Bwana. Haleluya. Mwambie rafiki yako fanya kazi. Mwambie fanya kazi. Yaani katika amri ya nne Mungu anakumbusha juu ya Sabato na Mungu anakumbusha juu ya kazi. Haleluya.
Amina.
Kuna mambo mangapi? Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku zitafanya nini?
Kazi.
Siku zitafanya nini?
Kazi.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Endelea msomaji.
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana.
Siku zitafanya kazi.
Utende mambo yako yote.
Wewe unanisikiliza?
Siku sita fanya kazi.
Siku sitafanya kazi.
Utende mambo yako yote.
Utende mambo yako yote.
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana.
Lakini siku ya saba ni Sabato ya nani? Mkutano.
Ya Bwana.
Lakini siku ya saba ni Sabato ya nani? Mkutano.
Ya Bwana.
Nataka nisikie huku. Lakini siku ya saba ni Sabato ya nani? Mkutano. Haleluya. Kumbe Sabato sio ya Wayahudi, Sabato ni ya Bwana. Sabato sio ya Waisraeli, Sabato ni ya Bwana. Kuwa makini na maagizo ya Bwana. Ibilisi amevaa mavazi ya kichungaji, Ibilisi amevaa mavazi ya kitume, Ibilisi amevaa mavazi ya kikuhani, Ibilisi amevaa mavazi ya kinabii, lakini huyo ni Ibilisi. Mtambue jioni ya leo. Haleluya.
Amina.
Sabato ni ya Bwana. Kama ni ya Bwana ufanye nini msomaji? Msomaji, mbona unahama?
Sabato, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana.
Kama ni ya Bwana ufanyaje?
Siku hiyo usifanye kazi yoyote.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote.
Wewe wala mwana wako
Wewe sikiliza, ni ya Bwana hiyo, usifanye kazi yoyote wewe wala mwana wako wala binti yako, ni ya Bwana hiyo.
wala binti yako wala mtumwa wako
Wala mtumwa wako asifanye kazi, ni ya Bwana hiyo.
wala mjakazi wako
Wala mjakazi wako siku hiyo asifanye kazi, ni ya Bwana hiyo.
wala mnyama wako wa kufuga.
Wala mnyama wako kufuga asifanye kazi. Kama una punda asibebe mizigo, kama una ng'ombe asilimishe.
Siku ya Sabato ni siku ya nani?
Ya Bwana.
Siku ya nani?
Ya Bwana.
Endelea msomaji.
Wala mgeni aliye ndani ya malango,
Hata mgeni ndani ya malango asifanye kazi.
maana kwa siku sita,
Sikiliza, hiyo ndiyo sababu ni kwa nini Bwana anawakumbusha Waisraeli, ni kwa nini Bwana anawakumbusha Wayahudi. Anasema maana kwa siku sita.
maana kwa siku sita Bwana,
Bwana nikishasema wewe endelea.
kwa siku sita Bwana alifanya mbingu
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu.
na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Sijajua kama Biblia yako ni kwema.
Kwa siku sita Bwana alifanya mbingu
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo,
na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
akastarehe siku ya saba. Nani anastarehe siku ya saba?
Bwana,
Nani wa kwanza kustarehe siku ya saba?
Bwana.
Nauliza makutano, ni nani wa kwanza kustarehe siku ya saba? Haleluya!
Amen.
Kama unanielewa punga mkono. Kama unanielewa punga mkono. Nimewaambia lipo tumaini katika maagizo ya Bwana. Lipo tumaini katika maagizo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lipo tumaini. Amri ya tano, msomaji, Kutoka 20 fungu la 12.
Neno la Bwana nasema, waheshimu baba yako na mama yako.
Ndio. Subiri kwanza. Inawezekana kuna mtu anauliza, mchungaji, Kutoka anasema Sabato siku ya Bwana, Bwana alipumzika. Ni wapi hapo panapothibitisha Bwana akipumzika? Fungua Mwanzo 2 fungu la kwanza na la pili, tuone mara baada ya uumbaji, mara baada ya uumbaji tumuone, je, ni kweli baada ya uumbaji Bwana alitunza Sabato?
Neno la Bwana linasema, basi mbingu na nchi zikamalizika
Linasemaje? Sikiliza, dunia yote imeshaumbwa sikamalizika na jeshi lake lote.
na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
Sikiliza, siku ya saba, siku ya saba Mungu akamaliza kazi yake yote aliyoifanya.
akastarehe siku ya saba,
Sikiliza, Mungu akastarehe siku ya saba.
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Mungu akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya siku ya saba, aliacha kufanya kazi Mungu. Wakati huo dunia nzima ina Adamu na Hawa, dunia nzima ina wanyama. Sikia, Mungu ndiye mtunza sabato wa kwanza. Haleluya!
Amina.
Mungu ndiye wa kwanza kuitunza sabato ya siku ya saba. Endelea msomaji.
Mungu akaibarikia siku ya saba,
Sikiliza, Mungu akaibarikia siku ya saba.
akaitakasa,
Akaibarikia, akaitakasa. Alafu kwa sababu
kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote
katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyeiumba na kuifanya.
aliyoiumba na kuifanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ina maana mwanzo, wakati dunia haina watu, ina Adamu na Hawa peke yake, Mungu na Adamu na Hawa walitunza sabato ya siku ya saba. Walitunza sabato ya siku ya saba. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kama unaelewa punga mkono. Kama unabarikiwa punga mkono. Lipo tumaini katika maagizo ya Bwana. Lipo tumaini katika maagizo ya Bwana. Na nimewaletea maagizo ya Bwana, wala sio maagizo ya wanadamu. Nimewaletea maagizo ya Bwana, yapokeeni katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amri ya tano, Kutoka 20 fungu la 12. Mungu anasema nini? Kumbuka aliandika mwenyewe kwa kidole chake mwenyewe, aliandika mwenyewe.
Neno la Bwana linasema, waheshimu baba yako, waheshimu baba yako na mama yako,
Linasemaje? Kutoka 20:12. Waheshimu baba yako na mama yako,
siku zako zipate kuwa nyingi
siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Haleluya.
Amina.
Siri ya maisha marefu, waheshimu baba yako na mama yako. Siri ya maisha marefu, waheshimu baba yako na nani?
Na mama yako.
Sio tunaamka asubuhi, Mpozile Hansi, Katichi. Kuheshimu wazazi ni zaidi ya kupigia magoti wazazi. Kuheshimu wazazi ni pamoja na kuwahudumia na kuwavisha nguo na kuwanunulia viatu na kuwajengea nyumba nzuri wazazi. Haiwezekani baba na mama wakiwa wawili wamezaa watoto sita, alafu watoto sita wanashindwa kuwahudumia wazazi wawili. Si ukichaa huo? Alafu unategemea utabarikiwa. Ninaongea na mtazamaji, ikiwa baba yako na mama yako yuko mahali fulani anateseka na wewe unakula raha, na kuna baadhi ya kina mama wana viatu vingi utafikiri wauza mitumba, lakini mama zao kijijini wanatembea pekupeku. Sikia, maisha yako yatakuwa mafupi. Bwana amesema huna heshima, huwezi ukavaa viatu vimejaa ndani wafikiri muuza mitumba. Mama yako anatembea pekupeku, baba yako anatembea pekupeku, eti ubarikiwe. Sikiliza, wakati wazazi wanapohuzunika Mungu anasikia, unalaaniwa. Wazazi wanapofurahi unabarikiwa. Waheshimu wazazi. Baba yako anaumwa, peleka pesa. Mama yako anaumwa, peleka pesa. Kawahudumie katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Lipo tumaini katika maagizo ya nani?
Bwana.
Lipo tumaini. Haleluya.
Amina.
Kutoka 20 fungu la 13 amri ya 6
Neno la Bwana linasema usiue.
linasemaje? Usiue. Sasa hapa kuna watu wanachukiana, wanadhania kuwa hawajauana. Sikiliza, unapomchukia mtu ni sawasawa na kumuua. Usiue. Kama una jambo ambalo rafiki yako amekukwaza, nenda ukakae naye, muyaongee yaishe. Chuki ni mbaya. Chuki imeleta ushirikina. Chuki imepelekea watu kuwa waganga. Sikiliza, ukivaa ilizi na mtoa ilizi wote nyinyi ni wachawi. Sikia, yani kama umevaa irizi wewe ni mchawi, aliyekupa irizi yeye pia ni mchawi. Eti kisa kwa sababu unamchukia mtu, nipe irizi ili mimi nifanikiwe kuliko fulani. Sikiliza, maandiko yanasema usiue, usiue. Kutoka 20:14 amri ya 7 inasemaje?
Inasema usizini.
Usizini. Sasa swala la uzinzi ndio balaa. Kuna baadhi ya kina mama wamechukulia kama ndio kitega uchumi, eti uchumi wanao wataukaliaje? Katika jina la Yesu ushindwe. Wapo akina baba, wapo vijana ambao wamekuwa kama mapaka shume, yani isipite siketi mbele yake lazima atongoze, isipite siketi mbele yake lazima atongoze. Bwana anasema usizini. Haleluya.
Amina.
Na utagundua kwa sababu ya dhambi ya uzinzi kumekuwa na magonjwa mengi, kumekuwa na HIV kwa sababu ya uzinzi, kumekuwa na magonjwa ya ini kwa sababu ya uzinzi, kumekuwa na magonjwa mbalimbali mengi mengi, gono, kaswende na mengine mengi. Bwana anasema usizini. Kama umenielewa, punga mkono. Ukiona unawaka tamaa, oa. Uwe na mwanamke huyu mmoja na mwanamume huyu mmoja. Usije ukawa kama jogoo. Jogoo unakuta liko peke yake, wanawake 20. Mwanamume mwenye mitala ni sawasawa na jogoo mtaani, liko peke yake. Mungu alikuumba uwe na akili kuliko jogoo. Sema amina. Mungu alimtengeneza Adamu akampa mwanamke mmoja. Haleluya.
Wanawake wote wenye, wanaume wote wenye mitala, katika jina la Yesu, bakia na mume na mwanamke mmoja. Mbona hapo sisikia amina? Nimegusa ikulu nini? Maana wanaume kwa umalaya. Siku hizi kina mama na wenyewe wameanza wanakwambia haki sawa, Yesu katoka na mimi natoka. Kuna vimama vingine pia kametulia hapo, utadhania kwamba kameolewa tu hapo, kumbe kana wanaume kibao. Mwanamume mmoja yuko kule nani kule Ikana, mwanamume mwingine yuko kule Mloo, kila kanako kwenda kana mwanaume, kana mwanaume. Ushindwe katika jina la Yesu. Bwana anasema usizini. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mama, tulia na mume wako, tulia na mke wako, na Bwana awabariki. Vijana tulieni. Yaani kuna vijana ambao mtaani kakipita tu hivi lazima kachukue mtoto wa mtu. Lazima. Lazima, yani kakipita hivi wazazi wanashtuka. Binti yangu yuko salama hapa. Sababu vijana wa kiume midomo yao kanaweza. Nilikutana na kijana mmoja wa kike analia Dar es Salaam. Kumbe aliposhuka Ubungo akakutana na kijana mjanja pale. Nakupenda sana. Umeumbika. Chezea wanaume bwana. Wanaume wana maneno, wakipata wanachokitafuta kesi imefanyaje? Kesi imefanyaje? Akapigwa maneno, akashushiwa pale aya, akashushiwa mashairi, dada akaingia laini. Ile wanatoka kidogo, wanafika kwenye mataa. Zamani kulikuwa bado ile flyover haijawekwa. Wamefika kwenye mataa pale, akamwambia umeona mimi balaa, umeona magari yote haya, hayo ni ya kwangu, nimewaambia kuna watu wakuja kuyaosha. Kumbuka taa zimesimamisha magari, magari yamejaa barabarani. Anasema hayo yote ni ya nani? Ni ya kwangu. Hivi hapo wanasubiri kuoshwa. Hey baby, asante. Asante sana. Amepigwa cha, na niwaambie kina dada kuweni makini, wanaume ni waongo. Mwanamume anaweza akaazima bodaboda ya jirani kuja kukutongoza. Siku akikuoa ukifika ndani ukuti hata baskeli. Hello? Usicheze na mtu anaitwa mwanaume. Mvaa suruali, kuwa naye makini. Usizini. Amri ya 8 inasemaje? Kutoka 20 fungu la 15.
Inasema usiibe.
Usiibe. Yaani kuna watu ni vibaka, wanakwambia unajua tu nimechukua. Katika swala la kuiba, usiibe hata kwa peni. Wapo wanaoiba kwa kutumia peni. Bwana anasema usiibe. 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 Amri ya 9 Kutoka 20:16. Kutoka 20 fungu la 16.
Nasema usimshuhudie jirani yako uongo.
Usimshuhudie jirani yako uongo. Kuna watu ni waongo. Anapigiwa simu. Halo, vipi vipi? Samani baby. Baby samani, unajua hapa niko Buguruni. Kumbe yuko Tindingoma. Halo? Baby hapa ndo niko kwenye bodaboda ndo nakuja hivi baby. Baby, kuna watu waongo. Balaa. Usimshuhudie jirani yako nini? Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana anakataa. Niliona picha moja jana, mama mmoja ametulia kwenye kifua cha mchepuko. Mama ametulia kwenye kifua cha mwanamume cha mchepuko. Ghafla ikaingia simu ya mume wake, akapokea. Akamwambia mume wake, tulia tulia. Anamwambia mchepuko, mwanaume mchepuko, tulia. Mume wangu kapiga simu. Baby, baby I love you. Yuko kwenye kifua cha mwanamume mwingine. Kuna wamama wauni. Baby I love you. Mwah. Sasa nimetoka kidogo kupokea simu. Unajua hapa niko kanisani. Hapa niko kanisani, nimeona simu yako nikatoka. Niko kanisani hapa, tuko kwenye ibada. Na tutatoka kwenye saa sita, saa sita hivi. Saa sita. Kumbuka yuko kwenye kifua cha mwanaume. Alafu asante sana, nitakuombea baby wangu, nitakuombea. Alafu naomba unitumie pia na hela kidogo nitoe fungu la 10. Yuko kwenye kifua cha mwanaume.
Yaani kuna watu ni waongo, waongo mpaka shetani akiwaangalia sema sasa nyie mmezidi, mmezidi. Katika jina la Yesu tuache uongo. Haleluya.
Amina.
Amri ya 10 inasemaje msomaji? Kutoka 20 fungu la 17.
Inasema usiitamani nyumba ya jirani yako,
Hapo pana mambo hapo. Usitamani nyumba ya jirani yako,
usitamani mke wa jirani yako,
usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako usitamani.
wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako.
Watu wengi leo wamekuwa wachawi kwa sababu ya tamaa. Akiona mtoto wa mwenzake anafaulu, anaenda kwa mganga ili amloge mtoto yule afeli. Mimi nimekaa maeneo ya shuleni, unakuta vitoto vinapata mapepo, vitoto vinapagawa. Ukifuatilia eti kumbe kule kalikotoka kuna mtu kachukia. Sikiliza, Bwana anasema ya kwamba usitamani mke wa jirani. Jirani mke wake kapendeza, nenda na wewe kanunue nguo, pendezesha mke wako. Mwanamke kitenge, mwanamke mavazi, mwanamke azeeki, mwanamke pamba. Haleluya! Na mama ukinunuliwa vaa. Mwanamke azeeki. Hapa angekuja mama yangu hapa mngeshangaa. Na amezaliwa mwaka 1940, ni 40 na ngapi? No, 38. Ila akifika hapa akiwa ndani ya pamba, Mungu akataka kumtongoza. Kama wewe malaya malaya unachanganyikiwa, sema huyu demu wa wapi? Sio demu, mbibi, ila kapigwa nini? Kapigwa nini? Mwanamke hazeeki, mwanamke pamba. Haleluya! Na mama nikutie moyo, mwanamke anaoga mara mbili mara tatu kwa siku.
Amina.
Mwanamke unaoga kama mwanaume. Unajua mwanaume akakaa hata wiki nzima. Kuna namna wa ajabu sana, akipita tafikiri beberu limepita. Kumbe ni mwanaume, mwanaume kapita. Mwanamke unukie perfume kidogo, sawa, marashi marashi yanaongeza appetite. Bwana Yesu asifiwe. Mbona kina mama mnakasirika? Nawapa siri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe baba, ukiona mke wako havutii, matatizo ni yako kwako. Pendezesha wa kwako, mununulie nguo za maana naye apendeze. Usitamani mke wa jirani. Haleluya. Leo wapo pia wanaotamani wanaume wa jirani. Tengeneza wa kwako. Wako wanaume ambao hata umfulie nguo hajui kuvaa, mpangie nguo namna ya kuvaa. Haleluya. Kuna mwanamume ambaye unaweza kushangaa akiondoka anaweza akaacha hata viatu kitandani, analivaa shati limegeukia hivi. Mama, pendezesha mme wako apendeze. Haleluya. Usitamani. Kwa pendo jioni leo, naomba nikueleze kwamba hizi amri 10 sio za Musa, ni za Mungu. Haleluya. Na aliandika mwenyewe. Inawezekana unajiuliza, je, mchungaji, mbona ziko 10? Je, kama sijazini lakini nimeiba, ninapungukiwa chochote? Je, kama mimi situnzi sabato lakini sizini, je, nina upungufu wote? Je, kama mimi ninatunza sabato lakini ni muongo, je, ninahesabiwaje na Bwana? Kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ya 2 fungu la 12, Yakobo sura ya 2 fungu la 10 hadi la 12, Yakobo 2 fungu la 10 hadi la 12. Tuone, je, ni lazima zote nizishike au naweza nikashika baadhi? Msomaji,
Neno la Bwana linasema, maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote
linasemaje? Maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote
ila akajikwaa katika neno moja,
ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote.
amekosa juu ya yote.
Haleluya!
Amina.
Mpenzi msikilizaji, yani wewe hauzini, wewe hauibi, wewe haushuhudii uongo, lakini umeiacha sabato, umekosa juu ya yote. Inawezekana wewe Unatunza Sabato, inawezekana wewe hauzini, inawezekana wewe hauibi, lakini wewe unaabudu sanamu, umekosa juu ya yote. Endelea msomaji.
Kwa maana yeye aliyesema
Kwa maana yeye aliyesema usizini, pia alisema usiue.
pia alisema usiue. Basi japokuwa hukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria.
Japokuwa hukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Sikia, ni lazima zote zote, kwa maana ni za Bwana. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Katika masaa haya jioni, ninapoelekea mwishoni kabisa, ninafahamu ya kwamba inawezekana umewahi kukutana na watu wanaosema ya kwamba amri ziligongomelewa msalabani. Naomba nikueleze, Yesu akijua hilo, yeye aliyekufa msalabani alikanusha tuhuma, alikanusha tuhuma ya viongozi wengi wa dini wa leo wanaokwambia amri, sheria, Torati iligombolewa msalabani. Soma nami kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 5 fungu la 17 hadi 19. Mathayo 5:17 hadi 19. Yesu akikanusha ya kwamba wasinisingizie. Soma msomaji.
Neno la Bwana linasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati
Linasemaje? Yesu anasema, sikiliza, nimewambia lipo tumaini katika maagizo ya nani? Ya Bwana.
ya Bwana.
Yesu anasema msidhani, msidhani. Anajua kuna wanaodhani ya kwamba msalabani yamekwisha. Utasikia yote yamekwisha msalabani. Sikiliza, kuna yaliyoisha msalabani. Dhambi yako na dhambi yangu iliisha msalabani. Sheria ya Bwana inaendelea. Soma tena msomaji, msidhani.
Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati.
Msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati wala manabii.
La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Sikuja kutangua bali kutimiliza. Subiri kidogo msomaji. Yesu anakataa. Unajua Yesu yeye ni Mungu, alifanyika mwanadamu, alikuwa anaelewa mambo ya baadaye. Yesu alijua ya kwamba watakuja manabii wa uongo watakao wadanganya watu. Mchungaji mmoja akaniambia amri zimepita. Nikamwambia hamna shida, leo usiku naomba nilale na mke wako. Mchungaji alitoa macho tafikiri mjusi kabana na mlango. Nikamwambia mchungaji, amri ya usizini ipo katika amri 10 za Mungu, umesema zimeisha msalabani, niachie mke wako leo nilale naye. Pastor alitoa macho utafikiri mjusi kabana na mlango. Lakini anapokuambia imepita, anakuambia sabato imepita. Wewe Wasukuma wanasema wewe nani? Wewe giki, wewe nawe. Msomaji endelea.
Kwa maana
Yesu anasema sikuja tangua Torati wala manabii, kwa maana
amini amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
amina amini mimi nawaambia mpaka mbingu na nchi itakapoondoka,
yodi moja wala nukta moja
yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie.
haitaondoka hata yote yatimie.
Haleluya!
Amina.
Amri za Bwana zinadumu milele. Kumbuka ya kwamba mbingu na nchi hazijatoweka. Amri za Bwana zinadumu milele. Kumbuka mbingu na nchi hazijatoweka. Jioni ya leo Bwana anatoa wito wa pekee katika Yohana sura ya 14 fungu la 15. Anatoa wito wa pekee katika Yohana sura ya 14 fungu la 15. Bwana anatoa wito wa pekee kwa wanatindingoma jioni leo. Msomaji tusomee.
Neno la Bwana linasema, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Linasemaje? Mkinipenda mtazishika amri zangu. Haleluya!
Amen.
Bwana jioni ya leo anauliza, je, wapo watu ambao wanasema sisi tunakupenda Yesu, sisi tunakupenda Yesu? Hebu nione mikono ya watu ambao jioni ya leo wanasema Yesu tunakupenda. Nyosha mkono wako ikiwa unampenda Yesu. Kama unampenda Yesu, nyosha mkono wako. Je, unaweza ukasimama? Unaweza ukasimama? Unaweza ukasimama tunapokwenda kuomba? Unaweza ukasimama?
Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Maana yake ni kwamba wewe na mimi kama tunampenda Yesu tunapaswa kuzishika amri zake. Je, yupo mtu anasema jana leo Bwana nisaidie, nataka kuzishika amri zako, sitaki kuwa mzinzi, sitaki kuwa mwizi, sitaki kuwa mwabudu sanamu, sitaki kuwa na miungu mingine, mimi nataka kushika amri zako. Ikiwa unasema ya kwamba Bwana nisaidie niweze kushika amri zako, tunapoimba wimbo wetu wa mikutano, tembea hapa mbele tunapokwenda kuhitimisha kwa ombi la pekee, ili Bwana atuwezeshe sisi wanadamu ambao hatuwezi, atuwezeshe kuweza kuzishika amri zake. Mchungaji Irila anapotuongoza wimbo wa mikutano, tembea mbele, tembea mbele. Ikiwa unasema Bwana ninataka nizishike amri zako, niwezeshe, tutakuwa na ombi maalum la kuomba ili Bwana atuwezeshe kuzishika amri zake. Tembea mbele wakati mchungaji Irila anaimba, tembea mbele katika jina la Yesu. Ikiwa unampenda Yesu, ikiwa unampenda Yesu, ikiwa unampenda Yesu, ikiwa unampenda Yesu, ikiwa mchungaji Irila anza kuimba, ikiwa unampenda Yesu, tembea mbele.
Sana
Unishivute. Karibuni mbele, karibuni mbele, karibuni mbele, karibuni mbele.
Halo, karibu
Naomba mic msitest tunapokuwa tunahubiri. Karibuni, mic usitest tunapokuwa tunahubiri tafadhali. Karibuni, karibuni. Ikiwa unahitaji kuwezeshwa, tembea mbele rafiki yangu. Unamwambia Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, naomba usogee mbele ikiwa naomba msaada wa Yesu ili akuwezeshe katika jioni ya leo uweze kuzishika amri zake. Tembea mbele,
Unilinde nisitengwe nawe.
tembea mbele. Bwana akubariki sana, Bwana akubariki sana. Na jioni leo ikiwa kuna mtu ni mgonjwa, jioni leo ikiwa kuna mtu ana shida, anahitaji nguvu za Bwana, ana shida, anahitaji uwezo wa Bwana. Kama ni mgonjwa, Yesu yupo na anakwenda kukuponya ikiwa utakuwa unaamini. Sogea mbele. Barikiwe.
Amen.
Tutakuwa na maombi maalum. Una jambo huenda unatamani ndoa yako iwe na furaha, unatamani biashara yako iende vizuri, unatamani, sogea hapa. Mikutano hii imekuja ili wewe ubarikiwe, ili wewe ufunguliwe, ili wewe uneemeke. Ikiwa umefungwa na vifungo vya giza, nguvu za giza, sikiliza, kuna ushirikina unakutesa. Sikia, Bwana amekuja hapa kwa ajili yako, na katika jina la Yesu mapepo yanakwenda kushindwa. Katika jina la Yesu mikosi yote inakwenda kutoweka. Katika jina la Yesu vifungo vyote vilivyofungwa unakwenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuna maombi maalum kama unahitaji, huenda ni mgonjwa, huenda ndoa yako, huenda biashara yako, sogea hapa. Beti la mwisho, karibu sana hata mwisho. Njoo kwa Yesu, leta shida zako, leta shida zako. Yesu yuko hapa. Bwana akubariki.
Nisima
Mama
dai
daima dawa, njoo kwa Yesu. Wale ambao mko mbali mnatufuatilia kupitia Chagua Ukweli TV, unaweza pia, ikiwa jambo lako linaandikika, unaweza ukaliandika kwenye peji hapo chini. Ikiwa haliandikiki, mwambie Bwana kimoyomoyo na Bwana anakwenda kukutendea. Bwana akubariki.
ona.
Tuombe. Asanteni sana. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu lipo tumaini katika maagizo yako.
Tunakushukuru kwa sababu leo tumefahamu ya kwamba amri 10 ulizitoa wewe, ukaziandika mwenyewe, ukamkabidhi Musa awaletee wanadamu. Jina lako litukuzwe. Na tumegundua ya kwamba kumbe amri hizi zinadumu milele na milele. Baba, tunakushukuru kwa sababu wapo watu wengi ambao leo wamefanya maamuzi ya kukuchagua wewe, leo wamefanya maamuzi ya kuzishika amri zako. Yesu, tuwezeshe tutembee sawasawa na mapenzi yako. Kila aliyejitoa leo, Baba, mpatie ushindi, asiwe na ibada ya sanamu tena, asiwe na miungu mingine tena, asivunje sabato tena, awaheshimu wazazi wake, asizini, asiibe, asishuhudie uongo. Tuwezeshe dhambi ikome katika maisha yetu. Jioni leo ninaomba kwa ajili ya mikutano hii, endelea kuibariki. Wapo watu ambao wamekuja mbele zako hapa hawana aibu, wamesema tuna shida, tuna shida. Baba, ninaomba ikiwa ni ugonjwa, katika jina lako Yesu Kristo wapatie uponyaji. Iwe ni kisukari, iwe ni pressure, iwe ni HIV, Baba, katika jina lako Yesu Kristo wapone kuanzia sasa, kwa sababu ya imani walionayo kwako, sababu ya imani walionayo kwako Yesu, wapatie uponyaji. Inawezekana wengine wameambiwa wana kansa. Yesu, una uwezo wa kuponya kansa, waponye sasa. Wapo ambao ndoa zao zinayumba, Ibilisi anacheza kupitia mke, Ibilisi anacheza kupitia mume. Ibilisi akiwa amepitia mlango wowote, Yesu ingilia kati, wapatie amani. Wapo vijana ambao wanaomba kupewa wenzi wa maisha, wapatie wenzi wa maisha. Jioni leo wapo ambao wanaomba baraka katika biashara zao, Baba, katika jina lako Yesu Kristo, biashara zote za watu wa Tindingoma na wale wanaotufuatilia kutokea mbali zibarikiwe. Kila aliyefika hapa na anayetamka shida yake yoyote, mpatie sawasawa na mapenzi yako. Na mwisho Baba, dhambi ikome katika maisha yetu. Dhambi ikome, ili siku utakapokuja kila aliyehudhuria hapa awe katika kundi la watu ambao wataokolewa. Ndilo ombi langu katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu, na wote wanaoamini waseme amina.
Amen.
Mtazamaji, tumefikia mwisho wa vipindi vyetu. Karibu tena kesho katika majira ya jioni. Bwana akubariki.
Amen.